Ambaye hujamwandaa na ukamwathiri zaidi ya hapo. Kwa hiyo inatakiwa hekima itumike, lakini Mungu anachukia ulimi wa uongo. Wakolosai 3:9 anasema msidanganyane ninyi kwa ninyi, maana mmevua utu wa kale pamoja na matendo yake. Unajua, unatazama kuna watu ambao wanasimama na ushahidi wa uongo kabisa ambao unakwenda kumaliza mtu, lakini ana macho makavu kabisa, amesimama anaongea uongo, macho makavu kabisa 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 kabisa, wala hana wasiwasi wowote. Wale ambao mnaangalia baadhi ya movie za zamani kidogo, kuna movie moja ilichezwa na Wanigeria ambayo ilibase kwenye story ya ukweli kabisa kule Nigeria. No, ni Ghana kama sijakosea, lakini movie ikachezewa Nigeria. Ilikuwa ni story ya mchungaji mmoja ambaye mpaka alifutwa uchungaji akaenda kulima huko kabisa kabisa, mambo yaliharibika, lakini kwa sababu tu ya wazee wa kanisa ambao waliunda story na wakawa serious kabisa na kila kitu kikaharibika kabisa kabisa kwa sababu ya yule mchungaji. Uongo. Sasa sikiliza. Amekuja kusaidiwa yule mchungaji baadaye, baada ya yule binti aliyemsingizia anapokufa na saratani, ndipo anaanza kushuhudia kwamba jamani, mimi nisameheni, nilitengenezwa na wazee fulani ili niweze kudanganya na lakini naomba tu mnitafutie mchungaji nimwombe msamaha. Vivyo hivyo katika kazi zetu kuna kuchongeana uongo kwa mabosi. Nataka nikwambie wewe ambao ulifanya hilo jambo, unatakiwa utubu ili laana hiyo iweze kuondoka haraka sana. Haraka sana. Yakobo alisema uongo na matokeo alikuwa ni mabaya, alipata matokeo mabaya katika maisha yake kwa sababu ya uongo tu aliosema kwa baba yake. Matokeo yalikuwa ni makubwa sana. Sikiliza nikwambie, wewe uliyeko hapa, hili jambo la pili zingatia, usije ukalitenda likakuangusha katika